Wema tunapokwenda kuanza kipindi chetu, basi tunamshukuru sana Mungu. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, mimi ni mwinjilisti Mnzava, nimekuletea tena neno la Mungu. Upo ujumbe mzuri kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu linapokuja kwako likikusaidia, na mimi nakuwa nimenisaidia. Naomba niseme tu ujumbe wa leo ya kwamba je, unajua ya kwamba Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema? Hata kama umesikia watu wanakusema vibaya, hata kama watu wamekuambia wewe hauwezi kufanikiwa, hata watu wamekuambia ya kwamba wewe utakufa maskini, lakini sikiliza, hayo ni mawazo ya wanadamu na ni maneno ya wanadamu. Rafiki yangu mpendwa, Mungu anakuwazia yaliyo mema.
Amen.
Tusome neno la Bwana katika kitabu hiki cha Yeremia, ile sura ya 29 mstari wa 11 hadi wa 14. Mtumishi wa Mungu, naomba tusome pale maandiko haya. Jeremiah chapter 29 verse 11 up to 14. Yeremia 29 mstari wa 11 hadi ule wa 14. Sikia neno la Bwana.
Sawa, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ndiyo, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku hii za mwisho.
Nanyi mtaniita,
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikia.
mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Sikia, huyu ni mtu aliyekuwa anazungumza na watu waliokata tamaa. Alikuwa anazungumza na watu ambao walikuwa wamekataliwa. Alikuwa anazungumza na watu ambao walikuwa na mawazo ya kujua ya kwamba hakuna jambo jema wanaweza wakalifanya. Kuna mtu mmoja aliniambia ya kwamba yeye kila akifanya kitu watu wanamwambia hujafanya vizuri. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine maneno ya wanadamu sio mazuri sana. Wakati mwingine kuna usemi huo wanaupenda, wanasema raha jipe mwenyewe.
Mwenyewe.
Usingoje watu wakutamkie maneno ya baraka. Sio mpaka uende kwa nabii akutamkie maneno ya baraka. Wewe mwenyewe unaweza ukajitamkia maneno ya baraka.
Naam.
Ukasema hivi, Mungu ananiwazia mawazo yaliyo mema.
Ndiyo.
Pamoja na changamoto nilizo nazo, lakini najua yuko mmoja anayeniwazia mawazo yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Je, unajua ya kwamba pamoja na ugonjwa ulio nao yuko anayekuwazia yaliyo mema? Tukisoma kwenye kitabu cha Yohana, ile Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Wacha uone vile ambavyo Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Yohana Mtakatifu sura
Sura ya 3.
ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
akamtoa mwana wake
hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
wa pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naomba tena ufungue andiko lingine katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Sikiliza, kwenye Yohana anasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee.
Naam, wa pekee.
Sikiliza, Mungu anaposema aliupenda ulimwengu, sikiliza, sio kwamba alipenda miti na milima ya Kilimanjaro na tembo walioko kule mbugani, wamepewa mpaka majina mazuri, sawa.
Ametupenda sisi
Mungu alikupenda wewe ambaye sasa hivi umesema umekataliwa, mume wako amekufukuza, alafu umejikataa na wewe mwenyewe.
binadamu.
Sikiliza, usijikatae, jipende, wewe ni wa thamani. You are somebody.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inawezekana kwa watu ukaonekana sio wa thamani.
Kwa kweli
Inawezekana kwenye mume wako amekuona si wa thamani. Sikiliza nikuambie, kwa Mungu wewe ni wa thamani. Ilimgharimu Yesu. Sikiliza, ilimgharimu Yesu Mungu kumtoa mwana wake. Biblia inasema tena mwanae wa pekee afe msalabani, tena kifo cha aibu.
wa pekee afe msalabani.
Biblia inasema mtu aliyesulubishwa msalabani ni mtu aliyelaaniwa, lakini kwa sababu alikupenda wewe, alinipenda mimi, akafa msalabani. Mungu anakupenda.
Amen.
Acha kujikataa. Acha kusikiliza maneno ya watu. Sikiliza neno la Mungu asubuhi ya leo linasema Mungu Anakuwazia mawazo yaliyo mema. Unajua Mungu anataka kupatie nyumba nzuri? Unajua Mungu anataka kupatie gari nzuri?
Amen.
Unajua Mungu anataka kupatie mke mzuri? Achana na huyo mchumba aliyekukataa. Achana na huyo aliyekukataa. Yuko mchumba mwingine mzuri anakutamani. Yuko mahali anasubiri tu siku moja mkutane. Mwambie Mungu, leo ninataka unionyeshe mchumba sahihi. Mwambie Mungu, nionyeshe aliyezibeba baraka zangu. Mwambie Mungu, nionyeshe njia nitakayoiendea. Biblia inasema Mungu atatufundisha na jicho lake likitutazama, na Mungu huyo akitutazama, nataka mwambie atatuongoza, atatuelekeza na hatutaanguka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma andiko lingine. Pamoja na ugonjwa ulio nao, Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema.
Naam.
Soma kwenye kitabu hiki cha Luka sura ya 8 mstari wa 43 uone.
Sawa, Luka sura ya 8 mstari wa 43, nami nitasoma kama jinsi ilivyoandikwa.
Soma pale. Karibu sana.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu miaka 12,
muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake
aliyegharamiwa, manake alipoteza fedha zake, mali zake, kwa kuwapa waganga asipate kupona.
kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote.
Endelea.
Alikwenda nyuma yake, akaugusa upindo wa vazi lake,
Alikwenda nyuma yake, akaugusa upindo wa vazi lake,
na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
na mara hiyo kutokwa damu kwake kuliisha. Endelea. Akasemaje?
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
Basi watu wote walipokana,
Watu wote walipokataa,
Petro akamwambia, Bwana mkubwa,
Petro akamwambia, Bwana mkubwa, sikiliza, haya makutano unayoyaona wanaokuzunguka,
makutano haya wanaokuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
ndiyo mtu amenigusa, maana naona ya kwamba nguvu zimenitoka.
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika,
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hii haiwezekani ikazuilika nisijulikane ni kwamba ni mimi, akaja kwa Yesu akiwa anatetemeka, akaanguka kwenye miguu yake mbele yake,
akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa.
akamweleza mbele yake, ndiyo, na jinsi alivyopona.
Mara akamwambia, binti, imani yako imekuponya,
Mara akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
enenda zako na amani.
Yuko mwanamke mmoja leo unateseka, inawezekana unateseka kwa shida ya kutokwa na damu. Yesu anataka umguse leo kwa kumwamini. Kwenye kitabu kile cha Waibrania ukisoma sura ya 10 mstari wa 38, hatutasoma. Inasema wenye haki wangu wataishi kwa imani. Naomba umguse Yesu leo kwa imani, na hiyo damu ambayo imetoka kwa muda mrefu, sijui ni kwa muda gani, lakini Yesu leo atakuponya na utakwenda kwa amani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sehemu ya mwisho ambayo nataka tusome, pamoja na kuchelewa kupata mtoto. Kuna watu wamechelewa kupata watoto na wamekata tamaa.
Naam.
Mtu anasema sasa itakuwaje?
Kabisa.
Mimi sina mtoto. Mawifu wamekusumanga, na mume wako amekusumanga.
Sana.
Wamekuambia wewe kazi yako ni kula tu chakula hapa. Sikiliza nikwambie, yuko aliyepitia jambo kama hilo na Mungu akamsaidia.
Amen.
Huyo anaitwa Hana. Soma kwenye kitabu kile cha Wafalme, Samueli wa kwanza.
Sawa. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake,
Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu moyoni mwake,
akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri, akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
ndiyo akaweka nadhiri. E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka,
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako,
wala usinisahau mimi mjakazi wako,
na kunipa mimi mjakazi wako
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto, mtoto mume.
mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe.
Ndiyo.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia
Alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia huyu mwanamke kinywa chake.
kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake,
Hana alikuwa na nena, alikuwa na omba, alikuwa amezama kwenye maombi.
midomo yake tu ilionekana kama ananena,
Midomo yake tu ilikuwa inaonekana inacheza namna hii,
sauti yake
sauti yake isisikike.
isisikiwe. Kwa hiyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Eli akahisi kama inawezekana huyu mtu amelewa, huyu mwanamke amelewa.
Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini?
Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini?
Achilia mbali divai yako.
Achilia mbali huo ulevi wako.
Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Ndiyo. Hasha. Ndiyo.
Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katikati wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Ndiyo. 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 Hata sasa.
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja uliyomuomba.
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja uliyomuomba.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
Basi huyu mwanamke akaenenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Ndiyo. Na wala uso wake haukukunjamana tena. Huyu ni mwanamke ambaye anaitwa Hana. Mwanamke huyu alikuwa hana mtoto, na walikuwa wameolewa wanawake wawili katika nyumba moja, na mwanamke mmoja aliyekuwa pamoja naye alikuwa yana watoto, na akawa anamsumanga sana Hana. Hana akaamua kufanya jambo moja, akasema nitamuomba Mungu mpaka anipe mtoto.
Naam.
Ndipo tunasoma Biblia inasema Hana alipokuwa hekaluni akaomba mpaka huyu kuhani akamwambia, wewe mwanamke ni mlevi.
Ni mlevi.
Hana akasema, usizani kwamba mimi ni mjakazi wako nisiyefaa kitu. Kuna watu wamekudharau wakakwambia wewe hauna thamani, unakula tu chakula hapa kwenye hii nyumba, umekuja tu kutupotezea wakati, umekuja kumpotezea kaka yetu muda.
Naam. Kwa hakika.
Nataka nikuambie wewe mwanamke unayeteseka na jambo hilo asubuhi ya leo, mng'ang'anie Yesu kama Hana. Mwambie Yesu, nataka unipe mtoto. Hiyo aibu ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu, Yesu ana uwezo wa kuiondoa. Dakika hizi ambazo umelisikia neno la Mungu, inawezekana ni wewe, inawezekana yuko mahali kwenye redio, inawezekana unanitazama. Nataka nikwambie, piga magoti mahali ulipo. Nataka niombe kwa ajili yako, Mungu aweze kukupa mtoto. Inawezekana shida yako ni kutokwa na damu, mimi sijui. Inawezekana shida yako ni ya umasikini, umekuwa ni omba omba na watu wamekujua kwa jina la omba omba. Yesu ana uwezo kufanya jambo jipya asubuhi ya leo na mchana wa leo. Funika macho yako ninapokwenda kuomba kwa ajili yako. Biblia inasema kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Nataka niombe kwa ajili yako. Unasema ya kwamba mimi Mwinjilisti Mnzava nimepitia maumivu makali. Nataka niombe kwa ajili yako. Funika macho yako na nenda kwa imani mbele za Bwana. Sema, E Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, wewe uliyetoa uhai wako pale msalabani kwa ajili yangu mimi, ninaomba unisamehe kwa kujiwazia mimi mwenyewe vibaya.
Ee Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, wewe uliotoa uhai wako pale msalabani kwa ajili yangu mimi, ninaomba unisamehe kuniwazia mimi mwenyewe vibaya.
Kumbe wewe Mungu unaniwazia mawazo yaliyo mema.
Kumbe wewe Mungu unaniwazia mawazo yaliyo mema.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu, maana umeyasikia maombi yangu katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana umeyasikia maombi yangu. Katika jina la Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu.
Amen.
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 Amen. Asante. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema.
Ndiyo. Yani ulimwengu unawateka watu. Wengine wametekwa kwenye ulevi, wengine wametekwa kwenye uzinzi, wengine wametekwa kwenye uasherati.
Naam.
Hilo ndio dimbwi, na wamezama huko, wanahitaji kutoka huko, wamwangalie Yesu aweze kuwasaidia.
Naam.
Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Nataka niombe kwa ajili yako. Wako watu wengi wamekata tamaa, wako watu wengi wamekatishwa tamaa. Kati ya watu ambao wanapata shida sana, hasa wanawake wajawazito na wagonjwa, watu ambao walioko hospitalini. Pengine umelazwa kwa muda mrefu, pengine umeugua huko nyumbani, umekaa kwenye kitanda chako hicho ambacho umelalia na umekichukia sana hicho kitanda. Sikiliza nikwambie, saa hii na wakati huu Mungu bado anakuwazia mawazo yaliyo mema. Bado Mungu anaweza akafanya jambo. Liko tumaini kwa kila aliye hai. Waliopoteza matumaini ni wale watu tu ambao wamekufa, lakini kwa kila aliye hai, maadam tu unapumua, maadam tu unaongea, maadam tu pumzi yako inafanya kazi, nataka nikuambie Mungu anaweza akafanya jambo jipya saa hii na wakati huu. Shika redio yako, weka mkono wako kwenye kifua mahali ulipo, ni hapo kwenda kuomba kwa ajili yako. Na kama huwezi kabisa kufanya hayo yote, wewe unaweza ukainua mkono mmoja juu na ukaweka mkono mwingine kifuani. Kama ni mgonjwa, weka kwenye, kama unaweza kwenye kifua chako. Kama ni mwanamke mjamzito unapitia kwenye changamoto za maumivu, kama una ugonjwa wa aina yoyote ile, weka mkono wako kwenye kifua chako nami nitaomba. Lakini naomba ufuatishe maneno haya yafuatayo. Sema: Bwana Yesu, nimejua hakika ya kwamba unaniwazia mawazo yaliyo mema, wala si mawazo mabaya, ili kunipatia tumaini katika siku zangu hizi za mwisho.
Bwana Yesu, nimejua hakika ya kwamba unaniwazia mawazo yaliyo mema, wala si mawazo mabaya, ili kunipatia tumaini katika siku zangu za mwisho.
Nimekuja mbele zako, naomba uniokoe kwa ugonjwa huu ninaopitia, kwa changamoto hii niliyo nayo, katika jina la Yesu ninaomba unisaidie, ninaomba uniokoe.
Nimekuja mbele zako, naomba uniokoe kwa ugonjwa ninaopitia, kwa changamoto nilionayo, katika jina la Yesu ninaomba unisaidie, ninaomba uniokoe.
Ukiwa umetulia namna hiyo, naomba niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye anapitia kwenye shida ya ugonjwa, ambaye amekata tamaa, ambaye amefikiria hata kujiua. Asubuhi ya leo na mchana wa leo na saa hii, wewe umesema ya kwamba unalituma neno lako likaponye. Katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 107, neno lako Bwana umesema halitakurudia bure, nami ninalituma kwake katika jina la Yesu Kristo. Hiyo shida iliyomtesa, hiyo kukosa kazi, hiyo kukosa matumaini, ikuachie, hiyo roho ikuachie, toka kwa jina la Yesu. Ni nguvu za giza, ni ndoto mbaya unaota usiku, katika jina la Yesu Kristo, hao pepo wakuachie, hayo maumivu kwenye mguu, hayo maumivu kwenye tumbo yakakuachie katika jina la Yesu. Toka na umwachie, toka na umwachie. Ninatangaza uponyaji, ninatangaza afya njema kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ninakufungua kuanzia utosi wako hata unyayo wa miguu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen.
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 Nataka nikuambie, Mungu anajibu maombi. Mungu anaangalia imani yako. Unaweza ukaendelea kunipigia simu kwenye namba yangu 0621 86 38 38. Lakini pia unaweza ukanifuata YouTube, napatikana Facebook, unaweza ukanipata Twitter, unaweza ukanipata Instagram, unaweza ukanipata. Karibu tumtumikie Mungu. Wewe ni wa thamani. Mungu anakuwazia yaliyo mema.